Pia kadhalika Mtume alayhi salatu wasallam amejiweka mbali na mwanamke ambaye anayenyoa nywele zake zote, inabaki kipara cheupe. Sasa hiyo sio kwamba ni kwa wanawake tu, sasa hivi imekuwa sehemu kubwa, makabila mengi hasa kanda zetu wamekuwa, yani mji mzima nywele zitafanya nini? Zitaondolewa, nyumba nzima. Yani ukitaka kufahamu mfiwa ni nani, ukifika tu utamuona huyu hapa kafiwa na huyu kafiwa na huyu, ndo wafiwa, unaona, na yule pale na yule pale. Unajua kwa alama gani? Vipara. Wote wanawake wanaume wote wanapaua vichwa vyao. Na sio hilo ziada tu, kuna tabia pia imeenea kwamba huchukua nyuzi sanda ile kabla hajawekwa maiti, zinachomolewa zile nyuzi. Zikichomolewa nyuzi zile, alafu wanafanyaje Yusufu? Acha. Nyuzi inachukuliwa ile kutoka kwenye sanda. Ikichukuliwa ile nyuzi, kila mmoja atafungwa nyuzi ya sanda ile ambayo sehemu yake amefungwa maiti na kwenda kuzikwa. Atafungwa ule uzi, atakaa nao mpaka siku ya ngapi? Siku ya tatu, ambao wanaita siku ya nini, Yusuf? Nani anafahamu? Ahsan, siku ya uoga maji. Siku ya uoga maji. Hiyo siku ya tatu ndio siku ya kuoga maji. Kwa hiyo wafiwa wote watapata vifuatavyo: atatolewa nywele, atafungwa nyuzi ambayo asili yake ni kutoka kwenye sanda. Na sio hilo tu la, bali huchukua baadhi yao huchukua maji yale ambayo ameoshewa maiti, yamebaki, yanachotwa, yanahifadhiwa. Haya maji haya, ile siku ya tatu ambayo ni siku sasa ya watu kukoga maji, kila mmoja atatiliwa yale maji sehemu kiasi, ili hata akilala asije akamuota ndugu yake usiku. Haya yameenea kwenye jamii.